Kwa recording.
Yeah, hata ndio niko hapo kwa setting, acha nifungue pole pole.
Hebu fungua recording. Tunataka kuchukua information yote kuhusiana na watoto.
Sawa.
Recording.
Yeah.
Imeanza.
Eh, nimeanzisha.
Sasa tutaanza na Madhe. Labda hebu leta.
Yeah, Madhe.
Madhe,
Umeshaweka?
Eh, nimesha.
hebu tuelezee huyu mtoto jina yake, kama umesema ni wa saba.
Eh,
Taja majina yao yote.
wale wengine walipotea.
Ule mwenye amepotea.
Eh.
Kwani alipotea?
Mwenye amepotea sana sana. Mwenye amepotea.
Wenye walipotea siwezi kumbuka jina lao, majina zao siwezi kumbuka, lakini
Sasa ngoja kwanza Madhe.
oh,
Utakuwa unatuelezaje watoto walipotea na unasema wajui majina?
watoto wa hii kijiji.
Oh. Eh.
Oh, wa hii kijiji.
Oh, naeleweka,
Oh.
Si wangu,
nimeshamuelewa.
Sasa tueleze wako anaitwa nani?
mtoto wangu ndiye alikuwa wa saba, anaitwa John Ndung'u, ako na miaka 17, amesoma mpaka form 4.
Ehe.
Na ili apotee, alikuwa anatoka kwenda kutununulia mafuta kwa tauni iko hapa inaitwa Sinai. Inaitwa Sinai. Na sasa alipopotea alikosa kurudi, tukaanza kuhangaika tutafute mafuta wapi, tumtafute. Sasa tukaenda tukaambiwa hajafika Sinai. Sasa tukaona pengine amepotelea kwa njia na hatujui alipoteaje, juu hatukuwa hapo.
Oh. Sasa kitu tunajaribu kusema mtoto wa form 4.
Amemaliza form 4,
Oh.
Na kuna miaka 17.
ako na miaka 17.
John Ndung'u, mmeshika?
Yeah,
John
John
John Ndung'u.
Ndung'u.
Ndung'u ako na miaka 17,
17 amemaliza.
Alikuwa ameenda kwa eh.
alipotea akienda kwa duka, si ndio? Hiyo njia yenyewe unaijua?
Njia yenyewe naijua hiyo ya kupita kwenda tauni inaitwa Sinai.
Sinai.
Oh.
Oh.
Mzae, unakubaliana na Madhe, si venye mtoto alikuwa anapotea? Ulikuwa?
Mimi nilikuwa nyumbani tu, alifanya kutumwa kwa duka na mtoto hapo
So ulikuwa hapa wakimtuma
eh, hapa.
Oh.
Na hata simu yake ikipigwa ni mteja.
Na kwani ilikuwa kitu saa ngapi hivi?
Na saa ilikuwa saa 9 hivi jioni.
saa 9 jioni.
Jioni.
Eh,
So mtoto alipotea saa 9 jioni, hiyo si ni mchana sana, alipotea saa 9 jioni.
jioni.
Oh.
John Ndung'u
Na alishinda tu hapa,
John Ndung'u.
miaka 17.
mtoto mfanyikazi sana, mzuri sana.
Eh, kwa hivyo ni
Na nikuulize, venye watoto sita wamepotea kwa hii boma, si mmesema ni sita, alafu yeye wa
Huyo ni wa saba, sasa ni wa saba
ndo wa
saba kwa hii
huyo.
saba. John Ndung'u.
kijiji, si ndio? Wa sita.
Mm.
Nyinyi kama boma mzima, hii boma yenye mnasema, si mungechukua action, mtoto mkituma mtoto waende wawili, mlituma yeye na nani?
Hatukumtuma na mtu juu tulikuwa na imani. Tulikuwa na imani na hao wengine wa kijiji walipopotea, tunaendelea kufuatilia. Na huyu alipopotea, tunaendelea hata yeye kufuatilia. Ndio nilipiga ripoti kwa mzee wa kijiji, nikaona hii mambo inakuwa makwama, ninaenda kwa police station, nikaona inakuwa makwama, saa hii natafuta njia ya kwenda kotini kuripoti.
Lakini kabla uendelee, unasema alipotea peke yake.
Yeye alipotea.
Unajua mpaka tujue kila kitu. Mzae, kuna point ulisema akipotea walikuwa na huyu, unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Kuna wakati nakumbuka.
Na kwa nini Madhe saa hii Madhe anatuambia alitumwa peke yake? How?
Wengine walipatana na huko kwa njia, mimi siku
Mwenye aliniambia aliwaona kwa soko hiyo ya Sinai, aliniambia walikuwa na brother yake.
Oh.
Oh, yeye akiwaona, akiwaona.
Na brother yake alirudi peke yake. Nikamuuliza kwani umeweza hiyo mwingine wapi? Akasema ni tulikuwa naye lakini kwa hiyo kwa tu kwa soko anakuja kwa nyuma.
Wewe ndio ulipotea na mtoto, si ndio?
Mtoto tulienda, alinipata kwa soko.
Alikupata kwa soko.
Wakati alinipata kwa soko akaniambia, "Mbulo, twende unipeleke pale nimetumwa na mamu niendee mafuta." Juu ilikuwa masaa ya jioni kitu saa 12 hapo. Wakati tulifika kwa nduka ndipo tuliona majamaa walipotokea.
Yeah.
Walikuwa na gari, walikuwa jamaa wanne. Sasa kabla tulikuwa tunaongea, wakakuja wakachukua mtoto wakamweka kwa gari, na kabla niende niwaulize kwani amefanya nini, juu alimweka pingu na walikuwa na bunduki na lakini hawakuwa na uniform. Sasa ndipo nilienda nikaita wajamaa wengine walikuwa hapo, nikatumana brother wangu juu alikuwa karibu, nikamwambia kuja. Asipokuja alikuja akapata brother ameenda nao watu hawajulikani, na sisi tulikuwa tunafikiria ni serikali, lakini sasa tukiulizia serikali inasema si wao wamechukua hao watoto, lakini wao wenye wamewapepa wamewaweka pingu na walikuwa na bunduki na walikuwa na gari aina ya pickup hivi.
Oh. Poleni sana. Pole sana. Pole.
Mi niko na swali, nisaidie simu.
Mimi unajua nasikiza statement yenu yote. Mzai, umesema venye kijana wako alirudi. Ulimuuliza mwenzake amemwacha wapi, alikwambiaje?
Aliniambia hiyo kijana wa brother yake walikuwa na yeye na walikuwa tayari wameshanunua mafuta. Sasa katika harakati kwa huyo kama anarudi, yeye alikuwa tu anasokoa kazi yake kidogo vile aliniambia. Aliona tu jamaa wagonjwa wanne wakamkamata, akauliza nini na nini na nini. Sasa kuanza kuvisita usaidizi hapo. Jamaa kijana akawekwa ndani na gari akaenda. Yeye aliona kama ni askari. Sasa mimi na bibi yangu kesho tuliamua usiku hiyo tulienda mpaka police station ile karibu tukakuta hakuna mtu kama huyo amewekwa huko. Sasa tunashindwa hiyo
Hiyo ndio inaitangwa abduction.
Hiyo ndio abduction. Sisi tunasema ni watoto kupotea juu hatujui abduction ni nini.
Juu kama amesema ni polisi na wenye alikuwa amebeba bunduki.
Hiyo ni abduction.
Hiyo ni abduction.
Alipotea tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 10 na mwezi jana.
Mwezi wa 12.
Hata ni
Wa mwaka uliopita huyo.
Uliopita.
Saa ngapi?
Si hiyo masaa hiyo ya saa 9 hivi.
Saa 10.
Saa 9.
Kwa hivyo amesema hapa, kwa hivyo hapa ni kumaanisha hapo alitoka kitu saa 9 ya jioni, saa 12 ndio hiyo kisa ilitokea.
Na Sinai, kwani huko Sinai, kwa hiyo town ya Sinai ni mbali sana?
Ni mbali.
Mbali.
Na pengine hao vijana wale wanaenda wana scroll simu, hata anaweza kaa chini aanze kuscroll simu. Unaona walipatana na huyu saa ya 12.
Na tuko kwako sasa. Halo.
Oh.
Tuko kwako.
Najua kuna
Huyu ni babako.
Eh,
Huyu ni brother yako.
Huyu ni brother yangu.
Huyu ni mamako.
Huyu ni
Mwenye alipotea ni brother yako.
brother. Huyu ni brother.
Venye uliambiwa mtoto wenyu amepotea ulifanya nini?
Mimi nilipoambiwa asubuhi yake tulienda mpaka kwa mzee wa kijiji ndiye Zakaria, tukamwambia kila kitu venye ilienda. Juu hata mimi venye nilikuwa nikaambiwa, tukaenda tulienda sisi sote tukaenda tukamwambia venye ilienda, venye mtoto alipotea, na hata sahizi tunafuatilia. Juu tulipoenda kwake tuliona kama kulikuwa na anatuambia tungoje, tukangoja, na sasa hata mtoto wetu hajapatikana, si hata sijui nini nifanye nini, brother yangu mimi sijui hata nitafanya nini.
Juu
Sawa, umesema wewe venye ulifanya action ya kwanza ulienda kwa mzee kijiji asubuhi yenyewe. Jirani, unakubaliana na mambo yote yenye wanasema?
Nakubaliana nayo juu wakati alipotea huyu jirani alikuja kwangu kitu saa 2 akaniambia, jirani, mtoto wangu amepotea, sasa amekuwa mtoto wa saba huku kwa hii kijiji, hiyo ni mambo gani? Nikamwambia twende kesho yake tuamke tuende kwa mzee kijiji, na tukaenda. Sasa ndo wanafuatilia hiyo mambo.
Oh. Sasa unakubaliana kabisa mtoto kupotea ni ukweli na ni kitu umeona?
Ni ukweli amepotea juu hiyo siku yenye alipotea alikuwa hapo, alikuwa analima na mamake huko kwa shamba, hata akimtuma kwa duka nilikuwa pale tu naangalia. Na kwenda saa 2 akaniambia mtoto wangu nimemtuma kwa duka amepotea.
Nilimtuma saa 9 mpaka saa hii.
Alimtuma Hajarudi. Na nilikuja saa 2 nilikuja huku kamuuliza kuna kweli mtoto amepotea? Akaniambia ni kweli amepotea, hayuko. Na nikaona hayuko kweli.
Nani anaweza kuwa na picha ya huyu mtoto?
Mama yake ako nayo. Hata brother yake hawezi.
Hebu tuone.
Ndio hii.
Oh, ni huyu. Sasa
Acha nikuonyeshe, acha nikuweke pata.
Kamera.
Ndio kamera. Unaona?
Okay, shika. Aya, I think nimemaliza na nyinyi. Sasa tuko kwa maswali ya mzee kijiji. Mzee kijiji, hii ni kijiji yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hii yote ni wewe umelinda hii mtaa mzima, wanakujua wewe ndio mzee wa hii kijiji, si ndio? Watoto wamekuwa wakipotea kwa kijiji, umekuwa ukisikiza kesi, si ndio? Wewe kama mzee kijiji, hii familia ilipoteza mtoto, ulifanya nini kusaidia hii familia? Kwa sababu wewe walikuchagua uwasaidie.
Mimi baba yangu wakati nilisikia hiyo ripoti ya mtoto kupotea, mimi Sina mengi ya kufanya, maana nilienda kwa sub chief nikamwambia hiyo ripoti, akaniambia tutaendelea mbele na kufuatilia.
Fuatilia.
Kufuatilia. Ndio.
So wewe ulienda tu kwa sub chief ukamwambia mtoto amepotea, kwamba atafuatilia.
Eh, sub chief ndiye aliniambia tutafuata hiyo mambo, tutafuatilia hiyo mtoto, tujue kama tutapata.
Lakini wewe kama sub chief, unajua wewe kama mzee kijiji, si ndio?
Kijiji.
Sub chief hahusiani, unajua kitu ya kwanza sub chief kama hakusaidii kwa sababu alipotea wa kwanza, wa pili, wa tatu, nyinyi mko tu, wewe wanapotea ukipeleka sub chief, wanne unapeleka, watano unapeleka, sita unapeleka, wa saba ndio amepotea, wewe bado unapeleka.
Watatu, tano, wa sita, ndio hiyo wa saba sasa.
Ndio.
Ni kwa nini wewe mwenyewe usichukue action yako useme mimi kama mzee kijiji, kama sub chief hajanisaidia wa kwanza, wa pili hajanisaidia, wa tatu hajanisaidia, wa nne hajanisaidia, wa tano hajanisaidia, wa sita hajanisaidia, wa saba kwa nini sisimame na yeye?
Eh,
Na unaona ni sababu gani? Kueleza. Mimi uwezo wangu unafika kwa sub chief. Unaona, hakuna penye ninaweza pita kwa sub chief, maana nikiambia sub chief hiyo ndio mwisho yangu, maana sub chief naye anatoka hapo na anaona chief, chief anaona sijui hiyo mambo inaenda hivi, unaona, ndio.
Na nikuulize, ukiangalia kuna watu yote yenye unaona sub chief labda alikuwa anafanya?
Mimi ninamuuliza, hata juzi hii nilimuuliza, akaniambia bado mambo inaendelea, wanaendelea na kufanya uchunguzi.
Oh, bado anafanya uchunguzi wao.
Ndio.
Lakini kulingana na wewe, unaona kuna kitu hatua zozote zile zenye zinaonyesha yenyewe sub chief kuna kitu anafanya?
Zinachukuliwa.
Mimi siwezi kusema kunaye, kwa maana hao wote wote sababu wamepotea, hakuna mmoja amepatikana.
Hata imepatikana.
Sasa hata huyu sioni kama atapatikana kwa njia rahisi, maana hao wengine wote wamepotea.
Kando na familia,
Ndio.
kando na familia, pamoja na familia mzima plus na jirani. Hata kama wewe ni jirani, mtoto wako apotee, nyinyi mnaaminiaje huyu sub chief? Kwa sababu mmempelekea kesi ya watu saba ashughuliki, mnamwaminiaje kama ni sub chief mzuri?
Sasa unajua sisi tukiwa hapa mashinani, uwezo wetu ama kulingana na serikali, mimi siwezi pita hapo, unaona, siwezi pita hapo. Kitu kifanyika hapa napeleka ripoti kwa chief. Na siwezi kama nikimwambia sina mambo ingine ya kufanya na hauna mwingine, maana sasa huwezi kumpita uende kwa chief, hiyo itakuwa kama madharau, unaona.
Ni kweli.
Mpaka nikimwambia mimi nijue yeye atafikisha mambo na huku kwa chief ama kwa DO na huku, maana lengo yetu imefika hapo. Ndio.
Madhika hapo umechoka sana, kaa hapo. Unajua familia lazima kuwe na haki ya wananchi. Unaona? Hata kama kuna haki itatokana na serikali, bado kuna haki ya wananchi.
Ya wananchi.
Unaona? Nyinyi venye mnaungana familia, kuna familia mingi, boma mingi, majirani wamekuja, unaona? Wanataka kufuatilia. Kama nyinyi kweli watoto wamekuwa wakipotea na mnatuambia kweli wanapotea, mmepelekwa serikali haijawasaidia. Kuna kuanga na kitu inaitwa haki kwa mwananchi. Kuna haki kwa mwananchi.
Mwananchi.
Kwa nini nyinyi msiungane kama wananchi? Mseme sababu chifu wa kwanza alipotea, haukutusaidia. Wa pili amepotea, ukatuambia tungoje. Watatu ameenda, tunangoja. Wanne ameenda, tunangoja. Watano, sita, mpaka saba, bado hawasaidii.
Watano, wa sita. Sasa tumefika.
Wanane akienda bado hatawafanya nini? Hatawasaidia.
Na hiyo ni mwezi jana.
Na ni mwezi jana tu wamefanyika wote. Mnadhani kama jana ilikuwa mwezi mwaka ikiisha alikuwa anafanya, sasa hii mwaka atawafanyia nini?
Angalau mjue kama kuna kitu anafanya. Unajua nyinyi wenyewe ndio mnaweza fanya sub chief aamue kufanya kazi.
Unajua nyinyi mkiungana, unajua sisi tukiungana, hata sasa tuko hivi saa hii, tukiungana kama familia, haki itapatikana.
Nimegundua.
Tukienda kwa sub chief, tuambie sub chief, nataka utuambie ukweli, kwa nini tumekuwa tukupatia hizi kesi zote hautusaidii?
Lazima mtengeneze hatua.
Wanane akipotea, si bado tutuambia hakuna usaidizi?
Si huyo ndio atatupatia advice.
Sasa unaona kitu inafaa muungane kama wananchi. Nyinyi mmemwambia hajawasaidia. Ni nyinyi wenyewe sasa mfanye nini?
Mkubaliane naye mseme lazima utafanya nini, utatusaidia. Kwa sababu yeye alikubali akakula kiapo akasema mimi nimekubali kulinda hii wadi yangu, nimekubali kuilinda kama sub chief.
Na mimi Sub chief.
Unaona? Hiyo ndio kazi yake. Yeye aliapa akasema nitawalinda. Mbona nyinyi watoto wanapotea baada ya walinde amewaachilia? Mbona msikae chini kama familia mfikirie kitu kama hiyo? Muone sub chief kuna kitu anaficha, kuna kinyuma, kuna kitu nyuma ya nyumba yenye anaficha kuhusiana na hii mambo ya kupotea watoto. Kwa nini nyinyi mkaituka familia muamini sub chief kila kitu tena anapotea mnapeleka. Anapotea mnapeleka. Kwa nini nyinyi msikubaliane mseme tumepeleka mingi, hii ya 8, hii ama hii ya 7, sisi wenyewe tuchukue haki. Kwa nini msiende kwake na fujo mpaka afanye nini, mpaka kuja achukue haki aseme sawa nitawatendea haki? Kwa nini?
Hapo nimeelewa kitu. Kuna kitu mmezungumza nikaelewa sasa. Kuna hii mradi inaitwa sound hii watu kupotea kwa watoto. Kuna kitu ni mahali tulisoma kitu inaitwa sound sijui marketing nini. Sijui watoto wanachukua wanaenda wanauzwa ama wanafanya magani. Na tunakosea njia. Mambo ya kupeleka kwa siri tunapeleka kwa assistant chief.
Hiyo ndio kitu mimi naongea.
Hiyo nimeona mahali tunakosea njia bibi yangu. Hiyo maneno turipoti kwa CID. Kwa sub chief ninaona hata tusaidia.
Wacha nikwambie, hata wa CID mnasema hao watu sio kuaminika. CID unaweza leta, ukipeleka kwa sub chief asikie unatafuta CID, atakuletea CID mwenye hamtaelewa tena, atawaambia ngoje nafanya uchunguzi. Sisi tumedilana na ma DCI, sio CID, ni ma DCI wengi sana wenye wamekuwa wakitu adapt. DCI wenyewe wanaua DCI mwenzao, wanakuja wanasema ni sisi. Unaona kitu kama hiyo.
Alafu unajua zaidi mnagharamika pesa mingi sana.
Unaona?
Unaona? Na hakuna usaidizi.
Kwa sababu
Nyinyi mtatusaidia.
Najuanga, unajua hizi kesi kama hizi watoto wa saba kupotea ni kwa sababu hakunanga hatua yenyewe ambayo inachukuliwa. Wakati mnapeleka kesi huko, nyinyi mnadhani mnapata usaidizi, lakini hampati usaidizi. Na hiyo kutokupata usaidizi sasa ndio inapatia wale ile ruhusa kuzidi kufanya nini, kuja kuchukua watoto. Sasa vile huyu amesema, nyinyi kama wanakijiji mnafaa kujaribu kuchukua suluhisho, yaani mnafaa kutafuta suluhisho, mje mtafa ni ile hata kama kuenda kuleta fujo, mnaleta fujo. Sumbueni hiyo sub chief, msumbueni kabisa mpaka wapatie haki yenu kabisa.
Huko nimeelewa sasa. Nyinyi sasa tutatangaza tufanye maandamano. Tuende kwa hiyo maofisi, tunaona watu wa ofisi wamelala.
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 Kitu ya maana sana ni mnaandaa vikao kwanza. Yaani unajua mwezi enda tu mlalamike tu hivyo. Kitu ya kwanza lazima mkuwe na sauti moja. Unaona, mkubaliane, mkae chini muongee, mkubaliane. Sana haswa sana sana kwa wale waathirika. Kwa sababu huyo ndiye anajua ile uchungu wenye anapitia. So mimi nafikiria mkifanya hivyo sauti zenu zitasikika.
Na hata kuandamana mmefanya vizuri kutetea mzee kijiji. Mzee kijiji ndio ataongea na unajua mzee kijiji akiongea na watu watamsikiza.
Angalau sauti.
Unaona? Nyinyi niwaulize kama familia, maadhe na mzai. Mmetumikia pesa ngapi? Kwa sababu unajua lazima venye mnaenda kupata ripoti lazima mlipe sub chief.
Yeah.
Si inakuanga hivyo?
Mlipe.
Mmemlipa, mlikuwa mnalipa pesa ngapi?
Kosa hawezi fanya kazi ya bure. Ukifika hapo huyu anaweza kuelezea ile alilipa. Juu unaona wakati mwingine wababa ndio wanatambulika kwa hatua zingine.
Sasa Ulilipa pesa ngapi hapo?
Hiyo kitu imenikula pesa mingi sana, hata karibu niuze hii mbuzi kwa zizi langu sasa. Iko karibu kuisha. Wakati nienda kwa polisi hiyo usiku nililipa 4,000.
4,000.
4,000 nikaambiwa nilipe ya ombi, nikalipa. Pikipiki nilikuwa nimelipa. Nikarudi tena. Kesho nikaenda kwa mzee wa kijiji. Naye ananikula 500. Haya, kesho yake tunaenda kwa assistant chief pia. Naye ataka ananikula 1,000. Na sasa askari waniambia tutashughulika hiyo, tunashughulika, tunashughulika. Na sisi ndio itashughulika mpaka lini?
Sasa wewe umekuwa umetumia
Sijui mtoto ako hai ama wameua. Sijui hata hiyo ama ni serikali imeficha na ndio inaambia nitafutie mtoto.
Lakini
Wacheni mimi niwaambie kitu, wacheni mimi niwaambie kitu inakuja kwa akili yangu. Unajua venye mnanielezea story yote, kitu inakuja kwa akili yangu. Sub chief ako kinyume na yeye maneno. Kitu inakuja kwa akili yangu, sub chief ndo anahusika na hii mambo ya watoto kupotea. Kwa sababu kitu ya kwanza, wamemwelezea watoto sita achukue action yoyote.
Ndio wa saba.
Wa saba ameenda, ametulia tu, anawaambia ngojeni.
Kitu ya kuuma zaidi, mnamlipa.
Imagine
5,500 zinaenda.
Lakini hakuna.
Na hakuna kitu inafanyika.
Mabadiliko.
Nyinyi hamwezi kaa kama familia, hata majirani mkae mfikirie mseme, "Ai, kwa nini sisi tunalipa tu pesa na hatupati haki yoyote?"